Wakati unaposoma katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wa ridwanun min Allahi akbar, unaposoma neno lake Subhanahu wa Ta'ala, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, na ukazingatia vipi katika dakika anaozungumza na wale waliojifanyia israfu nafsi zao, hakuwaepuka, amewanasibisha kwake, asema enyi waja wangu. Ni ukarimu gani huu? Vipi yuamiliana na sisi Mungu huu? Waambie waja wangu waliojifanyia israfu nafsi zao, tahadharini, mtaletewa adhabu, msikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu. Munaye Mwenyezi Mungu anayesamehe madhambi yote. Wakati unaposoma hadith katika hadithi za Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam za kuambia kwamba Mola wako Jalla Jalaluhu yuwanadi katika kila usiku, usiku wa mwisho, kuna anayetaka msamaha, kuna anayetaka kutubia, kuna mwenye haja. Unapojua kwamba Mola yuanyosha mkono wake usiku atubie mwenye kukosea mchana, na yuanyosha mkono wake mchana atubie mwenye kukosea usiku. Unapofikiria tu katika hali zako na Mwenyezi Mungu, nimekosea mara ngapi? Lau atanifedhehesha mbele za watu hakuna atakayenisalimia. Mara ngapi amenistiri? Mara ngapi ameniokoa sehemu hizi? Maana kama hizi zatakikana ziinue katika moyo wako maana ya kumpenda huyu Mola mkarimu ambaye yuamiliana kwa ihsan. Wakati unaposoma kwamba katika vitabu vya mwanzo imekuja kwamba bahari ya muomba ruhusa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kila siku, kila asubuhi wagharikishe wale wenye kumuasi, na mbingu inamuomba Mwenyezi Mungu ampe ruhusa iwabane, na ardhi inamuomba Mwenyezi Mungu kila siku ipasuke ili ipate kuwameza. Awaambia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mbingu na ardhi na bahari na kila kitu kwamba nyinyi hamkuwaumba, na lau mungewaumba msingesema hivi. Unajua maangalizi ya mama kwa mtoto wakati anapokosea, kisha waje watu wamkemee, mtoto wako amfanya hivi, mbona humfanyi hivi na hivi na vile, huenda akamkasirikia. Lakini leo ataona ulimwengu mzima umekuwa wamtukana mtoto wake, yatainuka mapenzi katika moyo wake na atasema niacheni mimi na mtoto wangu, najua mwenyewe. Mwenyezi Mungu hapigiwi mifano. Alipokuja mmoja katika masahaba radhiyallahu anhum, na wakaangalia pamoja na baadhi ya masahaba kambini, walimwangalia mwanamke alikuwa amekosa mtoto wake kambini, akawa yuamtafuta mama amekosa mtoto, mara wakamwona mtoto yuaja. Baada ya muda mrefu mama yamtafuta mtoto na mtoto yatafuta mama. Akaja mtoto mdogo yuakaribia kuanguka kwa mwendo wake. Alipomuona mamake akamkimbilia, na mamake alipomuona akamkimbilia mtoto. Walipokutana wakakumbatiana, mama yualia na mtoto yualia. Hakubakia mtu katika masahaba isipokuwa alilia. Walipolia masahaba radhiallahu ta'ala anhum, Mtume akawaangalia akawaambia, ni lipi linalowaliza? Wakasema sikitiko la huyu mama kwa mtoto wake. Akasema, je, mwaona kwamba aweza kumtia mtoto wake motoni? Wakasema, la ya Rasulullah. Akasema, Mwenyezi Mungu ana sikitiko na nyinyi kuliko huyu mama kwa mtoto wake. Wakati tunapohisi jambo kama hili, jambo hili la muamala wa hali ya juu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hatumpendi Mwenyezi Mungu, hatumtamani. Walikuwa baadhi ya watu wema kutoka upande wa Habasha. Alikuja kwa mmoja katika salaf akamwambia, ya Sheikh. Akamwambia naam. Akamwambia, je, Mwenyezi Mungu atanisamehe madhambi niliyoyafanya? Akamwambia ndiyo, ukitubia kwa ukweli. Akamshukuru Mungu na ikadhihiri athari ya furaha katika uso wake. Kisha akaenda kidogo akarudi na uso wake umebadilika. Akamwambia yule mwanachuoni wa salaf kwamba kumefanyika kitu gani? Akamwambia alikuwa akiniangalia wakati nikimuasi. Akamwambia ndiyo. Akapiga ukelele na akaanguka akafa wakati huo huo. Mwajua lilompata huyu mtu? Huyu mtu kwanza alikuwa ni mashghul kufikiria nitaingia peponi ama nitaingia motoni, wala hakuna mu'min anayedharau jambo la pepo na moto. Lakini huyu mtu baada ya kutulizwa hofu yake kwa upande wa moto na pepo kwamba Mwenyezi Mungu atamsamehe akitubia, iliinuka katika moyo wake maana ya ndani na tukufu na kubwa na mzuri na ya mbali, nayo ni kuamiliana na Mwenyezi Mungu. Maana ya kwamba je, alikuwa ananiangalia na mimi nafanya hivi na hivi? Vile vile maana nyingine, amenistiri. Ilikuwa kwa uwezo wake na yeye anaweza kunifedhehesha mbele za watu, pamoja na hivyo amenistiri. Jambo lingine, ameendelea kuniunganisha na neema zake.
Baba akiwa ni baba na mama akiwa ni mama, akiendelea mtoto na maudhi na kuwa khalifu na kuwa asi, huja wakati baba akamwambia basi mimi si babako, na mama akamwambia mimi si mamako, kwenda zako, lete gari langu nilokununulia, wewe hustahiki. Yuampokonya zile neema alizompa zote, lakini Mwenyezi Mungu bado yuwakupa na yuwakuneemesha na yuwakuangalia, na yeye pamoja na hivyo yuaniangalia na yuaniacha, na mimi pamoja na hivyo na muasi. Sikiliza, na yuwafanya watu wawe na dhana mzuri na mimi. Mmoja katika sisi yuwaingia katika majlis na yuwakaribishwa na wanamuonesha furaha usoni, na pengine wanamdhania kheri, na pengine upite kwa baadhi ya watu wakwambie niombe na mimi dua. Haki ya mu'min aliyefahamu wakati anapoambiwa na mtu niombe na mimi dua, ni aone haya, ahisi maana ya kujuta. Na mja yuwajua kwamba haya maisha mafupi yataishia katika saa ambayo atasimama peke yake mbele ya mfalme wa wafalme, azungumze naye peke yake pasina yoyote wa kutafsiri. Amsimamishe mbele yake na amwambie, ewe mja wangu, wakumbuka siku kadha, saa kadha, siku uliojifungia nafsi yako milango na ukajistiri kutokamana na viumbe vyangu, na ukaona haya wasikuangalie, na ukanikabili mimi na mambo ambayo kwamba hayaniridhishi. Yalikuwa wapi macho yangu kwako? Mja wangu, kwa nini umenifanya mimi duni ya wanaokuangalia? Mja wangu, umewaonea haya viumbe vyangu, hukunionea haya mimi? Atakaponisimamisha mbele yake na aniambie, mja wangu, nimekuleta huku wapo, nimekumiminia neema, nimekukirimu na la ilaha illa Allah, umeishi nayo akikubeba nayo mama yako na akikunyonyesha nayo, na zimefunguka fahamu zako juu yake, kisha umeinukia na umesimama ukikua na ukipata nguvu kwa neema nilizokupa na kheri zote nilizokupatia umezitumia kwa kunikhalifu. Umezipokea vipi neema zangu? Je, umetekeleza shukurani yake? Je, umezitumia katika yanayoniridhisha kwako? Je, umetaka kunikurubia katika hizi siku nilizokuhalalishia? Imepokewa baadhi ya riwaya kwamba malaika yomuomba Mwenyezi Mungu ruhusa kuandika maasi ya Mwenyezi Mungu mwambia subiri, pengine mja wangu atatubia, pengine mja wangu atarudi na atubie, huenda mja wangu akatubia, huenda mja akatubia na akarudi kwa Mwenyezi Mungu.